Nchi hii au mji huu, mimi ninasema hakuna ulimwenguni sehemu ilikuwa labda na wala huwezi kuifananisha kama Zanzibar. Zanzibar imepata hasadi, imepata kijicho, imepata wivu baada ya kuiona ni nchi pekee haifanani au mji pekee haufanani na miji mingine katika maadili. Nitakwambieni jambo na nikurudisheni nyuma kidogo na muone wapi tulipo na namna gani tuombeane dua. Mji huu ulikuwa na jambo la tunu ambayo hupati duniani. Mmesahau kwamba mji huu ulikuwa na jambo kwamba mtu anaokota pesa, mtu anaokota dhahabu, anaichukua yeye mwenyewe ile dhahabu aliyokota au pesa, anaipeleka pahala haonekani na mtu mwingine ila Allah. Niambieni, katika dunia mtapata sehemu gani yenye tunu kama hiyo? Hata hizo nchi za Kiislamu haziko hivyo. Unajiuliza, palitengenezwa nini katika nyoyo za watu wa mji huu mpaka wakawa waaminifu kiwango hicho? Wapi utapata? Wapi na yako wapi tena mambo yale yamekwenda wapi, kiasi ambacho hata ukiweka basikeli yako unaogopa. Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Baraka ya mji huu Mwenyezi Mungu atairejesha inshallah. Dhahabu, pesa, uchochoroni, mtu anaiokota anaibeba mwenyewe, anaistiri mwenyewe. Tazama imani hizo, wapi unapata duniani? Anaipeleka mpaka mahala husika, mahala husika inatangazwa. Huyo mhusika pia sio mhusika feki, anakuja mhusika mwenyewe na anakabidhiwa. Ndiyo baraka iliyokuwepo katika mji huu, Mwenyezi Mungu atairejesha. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume Muhammad ndiyo kiigizo chema. Baada ya watu kuacha tabia zile za Bwana Mtume Muhammad, tukafata umagharibi sana. Umagharibi ndio umetuondolea tabia, mila zetu, desturi zetu, nidhamu zetu, na mahala ambapo mkishaacha mila zenu, desturi zenu na kheri zenu ambazo ziliachwa kwa asili, mkatoka katika mlango wa asili, mnaingia katika milango ya tabu. Sasa imekuwa tabu kutafutana mwema humjui, mzuri humjui, mchanganyiko wa mambo. Turudini katika njia yetu aliyotupeleka atuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Katika mambo yote Mtume Muhammad aliyoyafanya alipoingia Madina, katika kazi kubwa aliyoifanya Bwana Mtume ni kutengeneza tabia njema za watu. Alijua huwezi kuwatawala watu wala huwezi kuwaongoza watu wakiwa na tabia chafu. Nizitenge hawa watu, nishawapelekea swala tano, nishawapelekea funga, nishawapelekea ibada ya hija, nishawapelekea ibada ya zaka, nishawamalizia mambo yote, lakini Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Sasa akawa na tabia, anafundisha tabia njema, kuwa mtu awe na tabia njema. Mwanadamu akishakuwa na tabia njema, yeye mwenyewe binafsi akawa anamuogopa Mwenyezi Mungu bila kumuogopa mtu mwingine. Hategemei kumuogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mtu mwingine. Unaswali si kwa sababu ya baba yako tu mkali, unaswali li ajili llah, utafunga li ajili llah, utaacha wizi li ajili llah. Na jambo limeniuma, nimeliona kwenye clip mpaka nikasema siku nikipata nafasi nitasema insha Allah. Zanzibar panaweza kuingia mwizi katika msikiti mnavyoijua nyinyi Zanzibar. Zanzibar. Mambo watu mizoea kule bara. Kule bara hamna tatizo, pengine muumini mwenyewe akawa mwizi huyo. Au mhudumu wa msikiti kule bara huyo mwenyewe atakuwa mwizi. Zanzibar. Naona kwenye clip wanaingia Zanzibar. Hapana, Mwenyezi Mungu atairejesha kheri na baraka ya mji huu ambayo inataka kutoka au imetoka. Mji wa baraka, mji wa neema, mji ukiingia zamani bandarini utaujua nimeingia katika mji mtakatifu. Mji. Fedheha mtoto wa Kizanzibari kutoka bila mtandio. Sasa hivi ilipo hilo. Fedheha, huwezi kukaa katika kijiwe ukamkuta mtoto wa Kizanzibari inaadhiniwa swala bado ameendelea kuna story. Kuliko zamani mkikaa kikundi hivi watu wanaadhini, wewe huendi kuswali, wanakucheka, wanakuona mpumbavu, mjinga nambari moja. Pengine katika ile group pia wakakutoa kwa sababu ya kuacha swali. Hayo hapo.
Nani kayaondosha? Innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Sasa turudisheni malezi katika majumba yetu. Wajukuu waelezeni mji ulikuwa vipi, watoto waleeni, umwambie thamani ya mji huu ulivyokuwa, ambapo siku moja ninakuja na ikola zangu Makunduchi enzi hizo, nikafikia kwa Sheikh Omar Makungu. Mimi mdogo kidogo eh, tukwenda zetu Makunduchi, wakati Makunduchi kwa wewe ni mbali kidogo, sababu ya manjia na nini na magari yetu yale. Sasa usiku tumeamka, kwenda msalani, niko Sheikh Omar Makungu, nifuatana na mashekhe wawili, kwa sababu baba yangu ni mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir.